Katika juhudi za kupunguza ajali za barabarani katika eneo la magharibi ya Kenya, maafisa wa trafiki wameandaa kampeni kuwahamasisha wahudumu kuzingatia usalama wa barabarani. Kwenye warsha iliyowaleta pamoja wasimamizi wa wahudumu wa bodaboda kutoka stendi mbalimbali za Webuye, maafisa wa trafiki na wadau wengine walitoa mafunzo ya usalama, vibali na uzingatiaji wa sheria za barabarani. Kamanda wa trafiki Bungoma Mashariki Idris Halkano akiwarai wahudumu hao kuhakikisha kuwa wanabeba abiria mmoja tu kwenye pikipiki zao. Kwa upande wa leseni na uzingatiaji sheria, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara nchini tawi la Bungoma John Max Wafula amewataka wahudumu hao kuhakikisha wanazingatia vibali ili kuingia kwenye ushindani wa kibiashara.
Inakuwa caused hapa, inakuwa caused under the influence of drinks or drugs. Mtu akiwa mlevi haoni mbele mzuri, anaingia tu kwa gari tu and na vile anafanya hivyo anasababisha kwamba ajali, yeye mwenyewe anapoteza maisha na anahatarisha usalama yake kwa njia.
Njia moja ambayo tunaweza kuwahamasisha ili waweze kuepuka na vitendo ambaye vile havifai. Haja yetu kubwa ni kufikia kila mtu, hasa wale ambaye watumiaji wa hii barabara ya highway. Ndio maana tumewaita hapa na tumeweza kuongea nao na tunaona ilikuwa ni kikao mzuri.
Na pia tumezungumzia juu ya magari za West Kenya ambazo siku hizi pia zinafanya kazi ya kubeba abiria. Na siku ya leo tumekuwa na nafasi nzuri ambayo tumeweza kuongelesha kuambia polisi na kwamba waweze kuwaongelesha na pia waweze kufuata sheria za barabara.
Insurance imeongelewa kwa upana kwa ajili ya mambo ya accident ikitokea, wenzetu ndio wawe compensated. Lazima tuhakikishe tuko na insurance cover na pia tuko na driving license. Tumeongelea mambo ya kufanya kazi mchana ili wakati wa curfew ikianza saa 4 na si wenzetu waende nyumbani ili wasipatikane usiku vile maafisa wametuelekeza.